Lirudi.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Sanduku la agano lazima lirudi. Chochote ambacho adui alikatalia lazima akiachilie. Haleluya!
Hallelujah.
Tumekaa chini Wafilisti wakitutesa miaka 20, lakini leo Mungu ako na mipango mizuri.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu ako na mipango mizuri.
Mungu ako na mpango mzuri.
Haleluya!
Amen.
Msomaji wangu somee mstari wa 3.
Nasema, basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa moyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akisema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa moyo yenyu yote, basi iondoleeni mbali kwenyu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenyu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Anasema kwa mikono ya nini? Ya Wafilisti. Leo nimekuja kuambia kanisa la No Message, our family, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba Bwana anasema tumrudie.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tukaweze kumrudia, tukaweze kukusanyika tena, tukaweze kuleta toba la kweli mbele zake.
Yes. Yes. Yes.
Na yeye anasema ya kwamba atatuokoa kwa mikono ya Wafilisti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana adui anatutesa, inawezekana adui anatumaliza, ni kwa sababu ya dhambi tunazozitenda.
Yes. Yes. Yes.
Inawezekana Mungu ako na mipango mizuri katika maisha yetu, lakini kwa sababu yale ambayo tunayafanya hajampendeza Mungu, ndiposa tunaona Mungu ako kando na sisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapa Samueli anaambia Waisraeli, tukitaka kushinda vita na Wafilisti lazima tujikusanye mbele za Bwana, tuandae mioyo zetu ziwe safi, mikono yetu yawe safi, miguu zetu ziwe safi, naye tunaporudia Bwana, naye Bwana ataturudia.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu apatikanapo. Haleluya.
Amen.
Tutamtafuta Bwana mioyo zetu zikiwa safi.
Yes.
Tutamtafuta Bwana tunapotubu dhambi zetu, tutengeneze mioyo ili Bwana akaweze kuturudia, akaweze kutuokoa kwa mikono ya Wafilisti.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndio vile Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakamwendea Bwana, wakamwambia Bwana, tunakuja mbele zako kwa moyo, haleluya, kwa moyo unyenyekevu, ukaweze kutukomboa kwa Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Hao watu walienda mbele za Bwana kwa unyenyekevu na utiifu, wakitafuta msaada wa Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa na Mungu hajawahi kutuacha.
Asante. Yes.
Mungu yuko tayari kutusaidia. Mungu yuko tayari kutuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Mipango ya Mungu haijabadilika. Biblia inasema walikusanyika. Mstari wa 4.
Wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa.